Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, mambo vipi? Jina langu ni Shafii the Honest, lakini leo tuko nyumbani Pisi kwenye kilele cha NachingweaWomenGala 2024. Tuko na washiriki, tutapiga nao story na watatujuza mengi ambayo yawezekana pia ulikuwa hauyafahamu kuhusiana na NachingweaWomenGala 2024. Habari yako madam?
Safi, kwema.
Kwema ise. Madam, kwa majina kwanza unaitwa nani, lakini upo kwenye kategori gani kwenye hizi tuzo za NachingweaWomenGala 2024?
Kwa majina naitwa HappyNess Lilungulu na pia nipo kwenye section ya OMC.
Ndiyo. Ah, MC. Madam, kwanza unahisi una kitu gani cha ziada ambacho uongozi wa NachingweaWomenGala wamekiona kwako wewe na sio kwa watu wengine hadi umekuwa ni moja kati ya washiriki kwenye tuzo za NachingweaWomenGala 2024?
Na pia nafanya kazi vizuri na isitoshe na washauri watu kwamba jamani, tupambane wanawake, tupambane tuwe na kazi nzuri, tujitahidi kwenye kazi yani, tusibaki nyuma wanawake.
Ndio. Ndio. Okay, of course UMC ni moja kati ya kazi ambazo watu wengi huwa wanazidharau sana. Unawaambia nini watu ambao wanadharau kazi ya UMC?
Yaani mimi binafsi yangu kazi ya UMC ndio inanipatia kipato maishani mwangu na naipenda sana kazi ya UMC.
Ndio.
Anayedharau UMC, mimi mojawapo ambaye mtu ambaye naipenda sana kazi ya UMC na nimeanza muda mrefu kazi ya UMC toka 2016 na inaniendeshea maisha ya kwangu, kumsomesha mwanangu hivyo.
Kuna watu ambao wanaogopa kushiriki kwenye tuzo kama hizi za NachingweaWomenGala. Of course Nachingwea tuna ma MC wengi, lakini kuna wale ambao wanaweza kushauriwa kuingia kwenye hizi tuzo. Unawaambia nini watu ambao ni waoga kushiriki kwenye hizi tuzo za NachingweaWomenGala?
Mimi nawashauri tu wasiwe nyuma na wasiwe waoga. Hii ni kazi tu ya kawaida, na pia wasiwe wanajiogopa ile kusema eti labda nitaenda pale sijui kuna nini na nini. Hapana, wanawake tuko kwa nguvu kabisa. Sisi wanawake tunaweza, tusiogope. Kuna kazi zingine kama hizo wanasema hizi kazi ni za mwanaume tu. Hapana, hamna kazi ya mwanaume wala ya mwanamke. Tushiriki kwa wote, tusiwe tunaogopana wanawake.
Ndio.
Tupambane.
Ah, okay, sawa madam. Kuna watu ambao wakishiriki kwenye tuzo kama hizi za NachingweaWomenGala, wakikosa kwenye category ambayo wanawania, huwa wana complain, wanagoma, wanawaongelea vitu vibaya waanzilishi wa mashindano kama haya NachingweaWomenGala. Unawaambia nini watu wa design kama hiyo, na ikitokea pia kwa wewe umekosa, ni reaction gani ambayo utachukua pia?
Hilo kwa mimi kwanza sio vibaya kugoma, kuwagomea wale majaji wale ambao wanatujaji sisi.
Ndio.
Na pia usikate tamaa, ipo mwaka mwingine Mungu atakujalia utapita.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ambao watu wanagoma goma, sijui wanawagomea wale majaji, haipaswi kuwagomea. Wewe kaza buti, mwakani ipo, mwaka mwingine ipo, Mungu atakujalia utapita.
Yes, sawa. Kwa kumalizia, labda kwa watu ambao hawakufahamu, wanakupataje labda wakiwa na event yao wanamhitaji MC na vitu kama hivyo?
Mimi kwa majina naitwa HappyNess Lilungulu, vile vile narudia tena, hilo ndio jina langu kamili.
Sawa.
Lakini pia napatikana hapa hapa Nachingwea Posta Pachani kule.
Ndio, ndio.
Na mtu akinihitaji akija tu pale nyuma ya Manawasa Pachani, akiuliza tu MC yule Sizo Mkata Shombo amenipata, au akisema hata ipi kwa ipi Lilungulu ni mke wa Jafari Chitawala ameshanipata.
Ndio.
Napatikana masaa 24 na nafanya kazi muda wowote.
Ah, okay. Bana, tulikuwa na Madam Happy Lilungulu, moja kati ya washiriki wa tuzo hizi za NachingweaWomenGala 2024 kwenye kategoria yake ya MC bora wa mwaka. Ametuambia vingi ambavyo inawezekana ulikuwa hauvifahamu na ameongea kila kitu pia. Kwa hiyo tulikuwa naye live na tutaendelea pia kuwa naye kwenye hizi tuzo za NachingweaWomenGala. Asante sana madam.